Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi leo tunao muda mzuri sana, hata tukisema tukae mpaka jioni tunao nafasi nzuri. Haleluya. Wamama wametuambia leo tusiondoke hapa. Haleluya. Wamesema leo tusiondoke hapa. Kwa hiyo leo tega tu sikio, tunao muda mzuri sana. Haleluya. Haleluya. Siku ya Jumanne tuliongea habari ya adui. Na leo tunamalizia siku zetu 21 za kufunga na kuomba. Haleluya. Tunamalizia siku zetu 21 za kufunga na kuomba. Na kwa surprise wamama wametuandalia cha kufungua leo. Yaani tunamaliza maombi na wamama wanataka leo njaa yetu iishie hapa leo. Haleluya. Saumu yetu akasema leo tutawaandalia cha kuondoa saumu. Haleluya. Kwa leo funga yetu tunamaliza na wamama wametuandalia. Kwa hiyo usiogope. Haleluya. Sasa wakati tumemaliza ibada, wakati tunaondoka nyumbani, vijana au watu ambao nilikuwa nao kwenye gari akasema, baba, ili somo umefundisha tulikuwa wachache siku ya Jumanne. Ingependeza zaidi wengi wakasikia ujumbe uliotuletea, kwa sababu kuna watu wengine hatujui adui ni nani. Haleluya. Hatujui adui wa kweli ni nani. Kwa hiyo wakaomba kwamba angalau basi hata leo tuweze kurudia. Lakini sitarudia maneno yale yale. Somo litakuwa lile, lakini hatutarudia maneno yale yale. Haleluya. Lakini nataka ujue adui ni nani. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie kwanza tujue adui ni nani kawaida kabisa, na katika Biblia tumjue adui ni nani, ili tunaposema tunapigana na adui tujue tunapigana na adui gani. Haleluya. Haleluya. Adui, tulisema adui ni mtu ambaye anapinga mtu au kitu, au kwa jinsi nyingine unaweza kusema ni uhasama, kutokuwa na urafiki. Wakati watu wanatutendea vibaya au kutukosea, inashawishi kufikiria kama ni adui zetu. Yaani kama kuna mtu anakutendea mambo mabaya au kuna vitu fulani anavifanya ambavyo si vizuri, unafikiri ni adui zetu. Hao ndo tunafikiri ni adui zetu. Haleluya. Haleluya. Lakini hiyo ni mtazamo wa kawaida. Huo ni mtazamo wa kawaida. Lakini adui yetu mkuu ambaye Mtume Paulo anasema adui yetu si mtu unayemwona kama mtu physically. Adui yetu mkubwa ni shetani. Haleluya. Adui yetu mkubwa ni shetani. Ndio adui mkuu. Kwa hiyo mtu unayemwona kama ni adui yako si yeye, ni kile kilichoko ndani yake, shetani alichopanda ndani yake, ndio huo uadui unapokuwa. Haleluya. Haleluya. Hata mzee Mkude tunayo kazi kubwa sana ya kufanya ajue. Lakini jua kulingana na somo la leo, utajua wale binamu zako na nani zao sio adui zako. Adui zako ni yule aliyeko ndani yake. Lakini kuna jinsi ya kuweza kumuondoa ili aweze kubaki huru, wasiwe adui tena. Haleluya. Haleluya. Kwanza tuangalie mwanzo wa uadui ulitoka wapi. Kama sisi wote tumeumbwa na Mungu mmoja, leo uadui unatoka wapi? Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ndio somo letu tutakapoanzia pale. Tuanzie Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, halafu na mstari wa 15.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mstari wa 15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Haleluya. Haleluya. Sasa tunaona uadui unapoanzia. Katika tafasiri ya Biblia tunajua nyoka ni shetani. Haleluya. Haleluya. Tunaambiwa katika wanyama wote walioumbwa na Mungu, nyoka ndo alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Ndo alikuwa na akili kuliko wanyama wote. Na tunasikia kwamba siku moja akiwa na uhakika kabisa ndicho Mungu alichosema. Kwa sababu wakati Mungu anaongea na Adamu, Eva hakuwepo. Lakini nyoka na vitu vingine vyote vilikuwepo na vilisikia. Sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baada ya vitu vyote kuumbwa duniani, kitu cha mwisho kuumbwa ni mwanadamu. Baada ya Adamu kuumbwa, kwa sababu Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akamuumba Adamu, ndiyo akampa jukumu la kuvipa majina vitu vyote. Kwa hiyo nyoka alikuwepo. Hata wakati sasa anakabidhiwa bustani ya Adamu alikuwepo. Mungu akamwambia waweza kula vitu vyote unavyoviona, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hilo ilikuwa ni agizo la Mungu, na lengo lake ni kujaribu kuangalia utii wa Adamu. Haleluya. Kumzuia asile lile tunda ni kwa sababu ya kuona utii wake, kwamba anatii maagizo au ataasi. Haleluya. Alitaka kumwangalia utii wake. Mungu ameruhusu ufanye kila kitu, ule kila kitu, lakini akasema hiki tu hapa usile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alipoweka pale, si kwamba alimchukia Adamu, si kwamba alichukia, hapana, alitaka kuona utii ndani ya Adamu. Sasa nyoka akiwa anajua kwamba Eva tu atakuwa ameambiwa baada ya kutengenezwa kutoka ubavuni mwa Adamu, atajua tu kwamba siku atakuwa amemwambia, kwa sababu sasa walikuwa wanaishi wote bustanini. Akamwambia, anakuja anamwambia Eva, amevizia Adamu akiwa hayupo, anakuja anamuuliza Eva, eti sikia anapoanza, sio anamwambia kwamba Mungu aliwaambia hivi na hivi, anamuuliza eti. Mtu mwongo siku yoyote hawezi kuja direct anakwambia hivi, lazima aseme eti. Haleluya. Haleluya. Anamwambia Adamu eti Mungu aliwaambia msile ule mti? Akasema ndio. Akasema mwongo. Mungu mwongo. Amewaambia hivyo ili msije mkala, kwa sababu mtafanana na yeye. Haleluya. Kwa sababu mkila mtafanana na yeye. Sasa kwa sababu Eva hakuwepo wakati anapewa maagizo Adamu, yeye akafikiri ndivyo hivyo nyoka alivyosema, yeye akaenda akachuma akala. Halafu akampa Adamu naye akala. Lakini sasa jiulize, nyoka anakuja kukudanganya kwamba wewe utakapokula utafanana na yeye. Hebu tuangalie Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasemaje?
Mstari wa 26 Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaa kitambacho juu ya nchi.
Mungu mwenyewe wakati wa kuumba Alimuumba mtu wa kufanana na yeye. Ni tayari wakati wewe unaumbwa unafanana na Mungu. Kwa hiyo hapakuwa na kitu kigeni. Kama akijiongeza habari juu ya Adamu, angemwambia mimi tayari nafanana na Mungu. Haleluya. Lakini kwa sababu tu ya uongo alitengeneza kasentesi ili aweze kumuingiza Eva katika majaribu, akamwambia utakapokula utafanana na Mungu. Lakini toka mwanzo wakati Mungu anaumba, Mungu akasema huyu tunamuumba anafanana na sisi. Ndio maana mfano wa kwanza ni huu. Mungu alipoumba vitu vyote hakuvipa majina. Hakuvipa majina. Akataka kujua huyu nilimemuumba anafanana na mimi? Atajua majina ya kuvipa hivi vitu? Ana akili kama ya kwangu? Ndipo akamwambia Adamu, vipe majina. Haleluya. Adamu, kama kuna kitu chochote unakiita kunavyokiita wewe, ni Adamu aliviita, wala sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni Adamu ndio aliviita vile vitu majina. Kama leo hii unaita ua, ni Adamu ndio aliliita, sio Mungu. Kama leo hicho ulichokalia unakiita kiti, ni Adamu ndio alikiita, sio Mungu. Kwa sababu alitaka kujua upeo wa huyu mtu aliyemuumba, anafanana na mimi? Anauelewa kama mimi? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo ndipo uasi ulipotokea. Ni kwamba sasa tukajua, Mungu akaona sasa mwanadamu kumbe sio mtii. Ndipo pale tunasema, akasema sasa kuanzia leo natengeneza uadui. Tuna mstari wa 15 anasema kuanzia leo kutakuwa na uadui kati yako na huyu mwanamke. Kizazi chake kitaponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na ndivyo ilivyo leo. Haleluya. Nyoka hawezi kukuja kukimbilia kukuuma mabegani, anakuuma kwenye kisigino. Haleluya. Na mwanadamu naye akimwona nyoka hawezi kupiga mkia, anapiga kichwa. Hata akimpiga katikati ya nani ya mgongo akakatika, bado atafutafuta kichwa mpaka akiponde, kwa sababu ni agizo la Mungu. Haleluya. Ni kwamba ili uhakikishe nyoka amekufa ni lazima uponde kichwa. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu ndiye aliyeanzisha uadui. Na kama leo kuna mtu na mtu anasengenyana, ni kwa sababu ya shetani. Na kama leo kuna uadui kati ya mtu fulani na mtu fulani, ni kwa sababu ya shetani. Haleluya. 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 Kwa sababu duniani tuna baba wawili. Duniani tuna baba wangapi? Wawili. Kuna baba wa kweli na baba wa uongo. Tuna baba wa ukweli na baba wa uongo. Kwa hiyo hao wote wanaishi duniani na wote wana watoto wao. Haleluya. Kwa hiyo usione shida. Kwa hiyo unapoishi katika jamii, unapokaa na mtu fulani, ni lazima umtambue matendo yake, ni lazima ujue mwenendo wake. Utatambua ni mtoto wa baba kama wa kwangu au ni baba wa baba mwingine. Tuangalie kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 42 mpaka 47.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu,
Kama Mungu angekuwa baba yenu, mngelinipenda mimi.
mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Ninyi hamwezi kunisikia neno langu.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndiyo.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndiyo.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Ndiyo.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunapoishi duniani tuna baba wawili. Sijui kasema mbona wewe ni wa babangu, mwenzako sio baba yako wewe unayemjua. Haleluya. Huyo ana baba yake. Na baba yake anaitwa Ibilisi. Ndio maana anaweza kuja, anakuja na kuletea neno, anakuja kwa mzee Mkude anasema unajua eti mama mwenyekiti wa wamama amesema wewe uko hivi na hivi na hivi. Haleluya. Amesema mama mwenyekiti wa mama Pastor Mkude amekuja kwangu ananiambia eti uko hivi na hivi na hivi. Kwa ni lazima ujue, tafakari haraka sana kama wewe ni wa rohoni kwamba huyu ni mtoto wa nani, wa baba au wa Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi anasema kwamba anaposema neno la uongo kweli kwake ni kweli, kwa sababu ni baba wa uongo. Haleluya. Kwa hiyo anapokuja kuambia kuongo, yeye kwake ni ukweli kwa sababu ni muongo. Uongo wake ni ukweli wake yeye. Kwa hiyo usishangae. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni baba wa huo. Ni baba wa uongo. Hawezi kuja kusema hata siku moja. Na baba si lazima awe na watoto. Kuna baba hana watoto? Hey. Kwa hiyo kama kuna baba ina maana kuna watoto. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasemaje? Nyinyi hamwezi kunielewa kwa sababu mimi ni wa kweli na baba yangu ndo anayenituma. Nyinyi hamwezi kuelewa kwa sababu nyinyi mna baba yenu. Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Ibilisi unapomwambia iliyo kweli hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa kwa sababu si wa baba yako, wa babake Ibilisi. Na ndiye anayemwamini. Yule akisema anaamini, lakini wewe hawezi kuamini kwa sababu hamchangii damu. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunayepigana naye ujue kwamba hatupigani na mwanadamu, tunapigana na Ibilisi. Wewe unayemwona mwanadamu unamwona tu, lakini kilichoko ndani yake ndicho kinachofanya wewe upigane naye. Kwa hiyo tunapoenda tunasema tunapiga adui, hatumpigi mtu tunayemwona, tunapiga mtu ambaye hatumuoni, kwa sababu Ibilisi yuko rohoni mwake. Kwa hiyo tunachohitaji kupambana nacho ni kukufukuza kila alicho ndani yake, ili na yeye aweze kuja kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Naweza usinielewe. Unajua leo kuna watu ambao walikuwa watoto wa baba, lakini wakaja wakasikilizishwa na kitu na shetani, wakakiamini, wakamwasi Mungu. Sasa unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu anakuja kwako, anakutendea jambo ambalo hukulitegemea maishani mwako, hukulitegemea. Na wewe ukiwa na picha ya zamani kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na ukiwa na image kwako kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu hawezi kunitenda hivi, lakini hujui kwamba Mungu ameshamwacha, hayuko tena Mungu ndani yake, yuko peke yake. Mungu anawezaje kumwacha mtu? Twende tuangalie. Nataka tuende na maandiko. Naomba tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Nataka tuanzie hapo somo letu la leo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14.
Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli,
Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Mstari wa 14 tu. Haleluya.
Amen.
Lakini ya Samueli 16, si ndio?
16 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamsumbua. Kwa hiyo kuna huyu Sauli tunayemzungumza hapa, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mpakwa mafuta, alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, na alipakwa mafuta kwa mtawala. Lakini tunaona kwamba ilifika mahali roho wa Bwana akamwacha. Badala kuwa na roho wa Bwana akaroa na roho mbaya ambayo ikaanza kumtesa. Na roho mbaya Mungu huwa anatuacha tunapofanya uasi. Unaweza ukawa na roho wa Mungu kabisa na unamtumikia Mungu, lakini utakapofanya uasi tu Mungu anakuacha. Haijalishi unafanya miujiza mikubwa kiasi gani, haijalishi unajaza watu kiasi gani, haijalishi unafanya nini, lakini utakapofanya uasi tu Mungu anakuacha. Unabaki wewe kama wewe. Unabaki wewe kama wewe. Watu watafikiria ulivyokuwa zamani, kumbe Mungu alishakuacha zamani, hayupo tena. Ni kwa sababu ya uasi. Unamwasi vipi Mungu? Naomba tuangalie Samueli wa kwanza hiyo hiyo mstari wa 13, sura 13 mstari wa 8 mpaka 14. Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 8 mpaka 14.
Biblia inasema, akangoja siku 7
Akangoja siku 7
kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgal. Na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgal kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana
Umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana.
Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana aliloliamuru.
Haleluya. Mungu alimwambia Sauli na alimpa maagizo na sheria za kufata akiwa mfalme, na Mungu alikuwa amempaka mafuta. Lakini alipoona Samueli anakawia kurudi majira aliyokuwa amemwambia nitarudi, yeye akakengeuka, akaanza kufanya mambo tofauti, akaanza kutoa sadaka kwa mizimu, akaanza kufanya mambo yasiyofaa. Samueli anarudi pale, anamuuliza umefanya nini? Akasema niliamua kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu likawia kurudi. Mungu akamwambia kuanzia leo umefanya upumbavu, na Mungu ataondoka. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie maagizo gani walikuwa wamepewa. Samueli wa kwanza sura 12. Samueli wa kwanza sura 12 mstari wa 13 mpaka 15.
Biblia inasema, basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua
Mtazameni mfalme mliyemchagua
na kumtaka. Tazameni, Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimwacha Bwana
Kama mkimwacha Bwana
na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme wenu anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu. Bali msipoisikia sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu.
Mungu alimwambia Samueli pamoja na alimwambia Sauli pamoja na watu wake, na Mungu anazungumza zaidi na watu wake. Asema basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka. Wao walimchagua Sauli kwa mfalme wao, na Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu vema. Bali msipoisikia sauti ya Bwana mkaiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyo juu ya baba zenu. Kwa hiyo kuna amri za Mungu, ukiwa mtawala au ukiwa kiongozi yote, utakapokengeuka tu, ni lazima Mungu akuache. Ni lazima Mungu akuache. Utakapotenda kinyume na amri zake, utakapotenda kinyume na taratibu alizokupa. Haleluya. Hebu tuzisikie zaidi hizo taratibu alizokuwa amewapa. Samueli hiyo ya kwanza, twende sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu maneno hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Ndiyo.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuka ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao. Maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hawa Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri uliokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Haleluya. Tunakuja hapo sasa. Kutokutii sauti ya Mungu na kuasi. Sauli alipakwa mafuta awe mfalme wa Israeli, si ndio? Akiwa katika nchi ya ugeni ya Misri. Na huko ndani kulikuwa na makabila mengi. Na tunajua kwamba kuna wakati wa Israeli waliteswa sana Misri. Lakini ndani yao kuna watu ambao walikuwa wanasaidia Waisraeli. Sasa Mungu akamwambia, nimekufanya wewe mfalme. Kwa sababu hawa watu waliwatesa sana Waisraeli, Lakini kuna kabila dogo ambalo lenyewe lilikuwa na wasapoti wa Israeli, hilo usiliangamize, hao watenge, kauwe kila kitu, kuanzia mtoto mpaka mzee, kuanzia punda mpaka kondoo, na kila kitu kilichoko hapo usibakishe hata kimoja. Mungu anampa amri. Akamwambia waambie wanani wale wekundi watu gani? Wazaleki si
Wakeni.
Wakeni. Akamwambia waambie Wakeni watoke kati ya Waamaleki, ili hao Wakeni kwa sababu walikuwa msaada kwa Israeli wasiweze kuangamia. Lakini hao Waamaleki wote nataka usibakize kitu. Mungu anamwambia, amempaka mafuta kwa mtumishi. Na huku mwanzo aliambiwa kwamba mkiitii sauti ya Mungu na mkatenda jinsi alivyowaagiza, hakika ufalme wenu utafanyaje? Utadumu. Sasa amefika pale kwenye kutekeleza, ameambiwa ukaue kila kitu, usibakize. Anafika pale anamkamata Gadi, anamwacha hai. Wakati aliambiwa auwe kila kitu, anamwacha hai Gadi. Wanaenda kwenye wanyama, wanaangalia vile vinyama vilivyo goigoi wanaviua, vilivyonona wanaviacha. Kila aina mnyama ambaye alikuwa hana afya njema wakamuua, lakini ambaye amemkuta na afya wakamwacha. Lakini Mungu alimwambia kaue kila kitu bila kujali afya yao, bila kujali jinsia. Ndio Mungu kasema. Sasa yeye kaenda kafanya jinsi anavyotaka yeye. Jinsi alivyofanyaje? Alivyotaka yeye. Nini kilitokea? Anza mstari wa 10.
Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
Ndipo roho ya Bwana ikamjia Samueli kusema,
najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
najuta kwa sababu nilimtawaza Sauli kuwa mfalme.
maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru.
Wala kutenda nilivyomwamuru.
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema,
Hebu simama hapo. Samueli anaenda kumtembelea Sauli ambaye alikuwa amepewa amri ya kuua kila kitu. Halafu yeye badala ya kuua kila kitu akaua vingine akaacha. Halafu anampokea mtumishi wa Mungu Samueli ambaye alitumwa kwenda kumpaka mafuta. Anamwambia, Bwana, nimefanya kama Mungu alivyonituma. Unaona? Yaani yeye alitumwa akaue kila kitu, halafu yeye akabagua vya kuua. Halafu Samueli mtumishi wa Mungu anakuja pale, anamlaki, anamwambia eti hey, Bwana, mimi nifanya kila kitu kama Mungu alivyonituma. Mstari wa 14 unasemaje?
Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia?
Samueli akasema, maana yake nini? Maana yake nini? Maana nilitegemea nikifika hapa nisisikie kelele ya kuku, nisisikie kelele ya mbuzi, nisisikie kelele ya ng'ombe. Lakini unaniambia umefanya kama Mungu alivyokuambia. Ndio hiki ambacho uliambiwa na Mungu, ndio huu mlio wa mbuzi na kondoo na ng'ombe nao usikia, ndio ulichoambiwa na Mungu.
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Sikiliza hapo. Ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, Je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? 18.
18. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, ukapigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
23.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umekataa neno la Bwana,
Na kwa kuwa umekataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuteua kweli, akakufanya ufanye kazi yake na akakupa maagizo. Wakati tu unakengeuka, wakati unaanza kutenda ndivyo sivyo, Mungu anakuacha. Mungu anakuacha. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuacha. Mungu anataka utende kwa kadiri alivyokuagiza. Mungu anataka utende kwa jinsi alivyokuagiza. Sasa wewe umeambiwa uende Gongo la Mboto. Unasema baada ya kwenda Gongo la Mboto ukaenda Pugu. Ukasema eti nimejiongeza. Mungu alikutuma Pugu? Haleluya. Halafu unarudi unalinga kabisa, unatamba, nimefanya kama Mungu alivyoniagiza. Ulienda wapi? Nilienda Pugu kabisa. Ulienda Pugu ndo likotumwa? Haleluya. Umetumwa Gongo la Mboto, Pugu umefuata nini? Tayari pale Mungu anakuhesabia uasi, kutokutii. Umetumwa Gongo la Mboto, nenda Gongo la Mboto. Pugu inakuhusu nini? Pale ndipo unaposikia kwamba kuna sauti nyingine ilisikilika masikioni mwake. Sio yeye, ni Ibilisi alikuja kumwambia Sauli kwamba sikiliza, Mungu anapendaka sana dhabihu, Mungu anapendaka sadaka. Sikiliza, huwa vilivyo vinyonge, peleka vilivyo vizuri. Maandiko yamesema mnaletea sadaka ya vinyonge, nataka vizuri. Kwa hiyo na wewe fanya hivi, huwa vilivyo vinyonge, peleka vilivyo vizuri, Mungu atafurahi. Mungu alimwambia aache vizima. Na sasemaje? Mungu unafikiri anapenda sadaka kuliko dhabihu kuliko kutii? Anamwambia Mungu anapenda kutii kuliko dhabihu. Sadaka yako si kitu mbele ya Mungu kama huna utii. Kama huwezi kutii neno la Mungu, hata ukitoa unatoa milioni 1 kila siku kanisani, wewe ni si kitu kama huna utii mbele ya Mungu. Sadaka zako haziwezi kukupeleka mbinguni kama huna utii mbele ya uso wa Mungu. Haleluya. Kama huna utii, sadaka yako haikupeleki kokote. Haikupeleki kokote. Yeye alifikiri kwamba akiua vile vinyonge akatengeneza sadaka, dhabihu, akamtolea Mungu, Mungu atafurahi. Mungu hakumtuma hicho, alimtuma kingine, na yeye akafanya amejiongeza, eti ameua vingine halafu akapeleka vingine sadaka. Mungu hakumtuma hilo.
Yeye alisema kaue kaue. Kwa hiyo Mungu anaweza kutuacha baada ya kutokuwa watii, hata kama ulikuwa na nguvu kiasi gani. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza kuanzia sura 12, Mungu alipompaka mafuta Sauli aliweza kushinda kila vita aliyokuwa anaenda. Alishinda kila vita. Lakini Mungu alipotenda kinyume na maagizo ya Mungu, tayari akaondolewa ule utukufu, akaondolewa ile nguvu, akaanza kupigwa. Na ndio maana tumesikia kwamba Mungu amemwinulia mtu mwingine atakayesimama juu yake. Ndipo Mungu anamuinua Daudi. Haleluya. Ndipo Mungu anamuinua Daudi. Sasa baada ya Daudi kuinuliwa, ndio nataka tuangalie sasa. Baada ya Daudi kuinuliwa, Daudi ndo anaenda kuwashindia Waisraeli. Anaenda kumpiga Goliati, anashinda Ufilisti. Na kabla Daudi hajaenda vitani, Daudi alikuwa wakati sasa Sauli roho wa Mungu ametoka ndani yake, neno la Mungu linasema kwamba roho mbaya ikamwingia. Sasa ile roho mbaya ilipokuwa ikimkamata kila siku, Daudi ndo alikuwa anaenda kumpigia mziki ili ile roho mbaya itoke. Haleluya. Ili roho mbaya Sauli mtoke, Daudi ndo alienda anampigia mziki kumrudisha ili roho mbaya itoke. Kwa Daudi akawa pale kama kiburudisho cha mfalme anapokuwa na roho mbaya. Ni kama kwamba alikuwa ndo mchungaji wake. Kila roho mbaya pepo linapomkamata, pepo Daudi ndo alikuwa anaenda kufukuza lile pepo. Siku moja Daudi akaenda kupigana vita. Wakati ameshinda vita akarudi. Wakati wanarudi kutoka vitani, sherehe ikaanza kufanyika. Sherehe ilivyoanza kufanyika, wamama wakaanza kushangilia. Ndio akamchongea zaidi Daudi. Wanasema Sauli ameua 1000, lakini Daudi ameua 10,000. Sasa wakatengeneza vita kati ya Sauli na Daudi, kwamba wanamsherehekea zaidi Daudi kuliko yeye. Sasa anasema sasa hapa amebakiza nini? Kama wanamsherehekea Daudi kuliko mimi, mimi wananipa 1000, wao wanampa 10,000. Sasa wamebakiza nini kumfanya mfalme? So atamfanya mfalme huyu. Haleluya. Haleluya. Kilichofuata pale, Sauli akapandwa tena na roho mbaya, pepo likampanda tena akiwa na mkuki. Haleluya. Akiwa na mkuki mkononi, akataka kumpiga nao Daudi ili amwangamize. Katupa mshale mara ya kwanza, katupa mara ya pili, mara ya tatu, vyote vikagonga mwamba. Haleluya. Haleluya. Lakini Daudi alichokijua kwamba siyo yeye, kuna roho mbaya, kuna pepo yuko ndani yake, ndiye anayefanya haya. Daudi hakutaka kufanya vita na yeye. Daudi hakutaka kufanya vita na Sauli, kwa sababu alijua kabisa vita ninapopigana sio Sauli huyu, ninapigana kuna roho mbaya iko ndani yake, kuna pepo liko ndani yake. Kwa hiyo lengo langu sio kumwangamiza Sauli, njia yangu ni kutafuta jinsi gani ya kulitoa hili pepo. Haleluya. Kwa hiyo unapoona kuna mtu anafanya uadui juu yako, usimwangalie yeye, angalia ndani yake kuna pepo, kuna kitu ambacho si cha kawaida kimemwingia, anataka kukuangamiza. Sio yeye, ni pepo lililomwingia. Kwa hiyo usipigane na yeye physically, tafuta jinsi ya kuondoa hilo pepo ndani yake ili muwe na amani tena. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Ibilisi ndio anayefanya uadui. Tunaona Daudi ametafutwa mara chungu nzima kuuawa na Sauli. Hebu tusome Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 10 mpaka 12. Tuone jinsi alivyotenda Sauli, Daudi kwa Sauli.
Biblia inasema, ikawa siku ya pili yake Roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu,
Pepo likampanda Sauli kwa nguvu,
naye akatabiri ndani ya nyumba.
naye akatabiri ndani ya nyumba.
Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake
Daudi alikuwa anamburudisha tena kama ilivyokuwa kawaida yake, kwamba akipandwa na pepo ni lazima ampigie kinanda, ni lazima ampigie kinubi kusudi pepo litoke.
kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Mishale itakayotupwa juu yako na adui zako leo Mungu akaikwepeshe. Kila mshale unaotupa juu yako, kuna watu umewatendea mema, kuna watu umewafanyia mambo mazuri mengi, lakini leo wanatupa mikuki kwako, leo wanatupa mikuki kwako kwa ajili ya kukuangamiza. Mungu anaenda kuiondoa. Usipigane nao kwa sababu wewe hupigani kimwili, wewe pigana kiroho, kwa sababu alisema vaeni silaha za mwili. Kuna adui watakuja kwako, si kwamba uliwatendea mabaya, kuna wengine uliwatendea mema, lakini leo wanataka kukuua. Ni lazima ujue sio wao, ni pepo aliyewapanda. Ni pepo aliyewapanda, sio wao. Jaribu kujua rohoni kwamba hupigani na mtu unayemuona umbo hili, unapigana na kilicho ndani yake. Kuna pepo, kuna watu wengi wameumizwa na ndugu ambao wamewasaidia, wamewafanyia mema, lakini hao hao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuwaloga ili wawaue. Kuna watu wanatengeneza hata majambazi ili waweze kuwaua kwa sababu tu ya kile ambacho walitendewa mema. Wewe usiogope, Mungu atakukwepesha na mishale itakayotupwa kwako, Mungu anaenda kuikwepesha. Kama wewe ulilipa, ulifanya mazuri, Mungu lazima akutendee mema. Usiogope, usipigane hivi, pigana rohoni. Daudi alijua hilo, na ndio maana kuna siku moja Sauli akiwa amelala usingizi, Daudi alienda mpaka kwenye kitanda chake alicholala, akabeba chombo chake cha maji, akabeba fumo lake, akabeba kila kitu, kisha akasogea pembeni akimwacha Sauli yuko hai. Kisha akamwambia mfalme, amka, mimi na vitu vyako vyote hivi hapa. Kama kukua ningekuwa, kama ulivyokuwa unanitafuta, ningeweza kukuangamiza. Lakini Daudi hakumuua kwa sababu alijua hapigani na Sauli kama mtu, anapigana na pepo lililoko ndani ya Sauli. Hata wewe usitafute kumwangamiza jirani yako eti kwa sababu anakufanyia ubaya. Mpige kwa rungu la Bwana, mpige kwa neno, ili Baba aweze kubadilisha. Haleluya, haleluya. Hasema vita vyetu si kwa mili na wanyama, ni vita vyetu juu ya wafalme wa anga. Haleluya. Anasema mimi kama nilivyo nataka na nyinyi mfanane. Haleluya. Kama Baba alivyo na mimi ndivyo nilivyo. Kama sisi ni watu wa Yesu, hatuhitaji kulipiza kisasi. Tunayo njia ya kulipiza kisasi, ni kuwafanya wale watu wabadilike. Unajua, unaweza kuwa unamuona mtu kuna kitu anakifanya mpaka moyo wako unaumia, lakini sio yeye, ni ibilisi aliyeko ndani yake. Nitatoa mfano mmoja tu mfupi. Naomba watoto wangu Ana na Lucy. Ana na Lucy. Lucy njoo na Ana. Njoo ni hapa mbele. Nataka niwatolee mfano ulio hai. Kijua kuishi kwamba Mungu anaishije, hutapata shida. Hawa ni binti zangu, wote wamefanya kazi kwa nyumbani kwa askofu. Haleluya. Huyu alianza, huyu akafuata. Haleluya. Hawa walipokuja nyumbani kwangu, kama ni sio kumjua Mungu, nisingeishi nao. Nataka nikufundishe really. Walikuwa na tabia zingine ambazo mama alikuwa anakasirika mpaka anasema kesho nafukuza. Nikamwambia sifukuzi. Lakini kwa neema ya Mungu Huyu binti kuna vitu vingine alikuwa anafanya wakati mwingine mpaka mnasema huyu ni mtu au ni shetani. Lakini kumbe hakuwa yeye, alikuwa na pepo. Lakini siku moja wakati apostle amekuja, baba yangu amekuja, tuko na mkutano hapa. Binti huyu alikuja akafunguliwa. Wangapi alikuwepo? Wangapi alimuona? Alikuwa na nguvu hapa, hakuna mtu alikuwa anaweza kumshika. Alikuwa akikukamata suruali hivi anaweza kuchanika nayo. Lakini toka lile pepo lililotoka, binti amekuwa mtoto mzuri sana. Hakuwa yeye, lilikuwa ni pepo. Kwa hiyo unaweza ukamhukumu mtu kwa kutokujua yukoje. Lakini leo naweza kumrecommend popote anapotaka kazi. Kazi mtoto mzuri. Kwa sababu Mungu amembadilisha, Yesu amembadilisha. Sasa hivi anafanya kazi huko Kibaha. Lakini anajua wapi Mungu alimtoa. Anakuja hapa kanisani, anatoka Kibaha anakuja kanisani. Kwa sababu hata ile familia anayofanya nao kazi waweze kumjua Mungu. Vile vile na huyu binti. Si wengi mnamjua, si wengi mlimuona, mbilinge mbilinge zake hapa. Maria Kilala anajua vizuri. Wengi wanajua vizuri. Alikuwa akiliamsha, ameliamsha. Lakini leo hata mkiomba namna gani hapa, pepo hamna tena. Kwa sababu Yesu amewatengeneza. Rudini mkakae. Kwa hiyo una uwezo wa kumbadilisha mtu kutoka katika mateso, kutoka katika roho mbaya ambayo alikuwa nayo, ukamfanya kuwa mtu mzuri tena. Kwa hiyo tuna uwezo wa kurekebisha. Kwa sababu kama tukijua hatupigani nao mwilini, tunapigana na roho, tunapigana na kile kilichojaza moyo wao, tunapigana na kile kilichoko ndani yao. Leo tunamzungumzia Sauli, lakini sasa tunataka tugeuke tumzungumzie Sauli wa Agano Jipya. Haleluya. Tumzungumzie Sauli wa Agano Jipya. Ndio tutamalizia hapo tu, alafu tuombe. Naomba tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 16. Utapozi kidogo hapo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 16. Msomaji wangu twende haraka haraka kidogo.
Biblia inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka mpe barua ya kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume na wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania Akiingia na kumwendea na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Akimwekea.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi, nimesikia mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Haleluya. Ishia hapo kwanza, alafu tutaendelea mistari michache. Haleluya. Tunasikia Sauli alikuwa muuaji wa kila mtu aliyeliitia jina la Bwana. Haleluya. Alikuwa anaua kila mtu aliyekuwa anaitia jina la Bwana. Na wakati huo Yesu hakutaka kumwangamiza Sauli kwa sababu ya mabaya yake. Hakutaka kumlipa Sauli kwa maovu aliyokuwa anatenda. Akataka kumtengeneza. Haleluya. Akataka kumtengeneza Sauli. Akasema huu ubaya unaofanya, huu ulikuwa unatembea hapa na hapa kwenda kuua watu, sasa utatembea ukitangaza Injili. Haleluya. Sasa utaenda kila mahali ukipeleka Injili. Neno la Mungu linasema kwamba amefika, Yesu akampiga upofu. Akamuingiza kwenye maombi ya kufunga tatu kavu bila kupenda. Haleluya. Akapiga Sauli, alikuwa hajawahi kufunga hata siku moja. Akapigwa maombi ya tatu kavu, hali hanywi siku tatu na haoni. Baada ya siku tatu za maombi ya kavu, akaambia sasa nenda Dameski. Takutana na mtu mmoja huko anaitwa Anania, atakueleza ya kupasa kutenda. Anania anaambiwa na Yesu kwamba kuna mtu anaitwa Sauli anakuja kwako, mpokee. Anania anasema baba, pana. Hivi unamjua huyo mtu? Unamjua vizuri? Anaua kila mtu anayesema habari za Yesu. Yeye unamwambia nimpokee, akamwambia usiogope. Mimi nimeshamtengeneza tayari. Haleluya. Mimi nishamtengeneza tayari. Wewe mpokee kama alivyo. Hata leo inawezekana Mungu anakuletea mtu ambao unajua sifa zake kule alikotoka, unakataa kumpokea eti kwa sababu nimesikia habari zake. Hapana, Yesu anapomleta mtu mahali analo kusudi, anahitaji kumtengeneza kwa sababu analo kusudi na yeye. Usichague watu wa kupokea. Kama amemleta mahali hapa, acha historia yake ya nyuma, sikiliza alichomtuma Mungu kuja kufanya. Haleluya. Mungu anaweza kukuletea kahaba. Mungu anaweza kukuletea jambazi. Mungu anaweza kukuletea mtu wa kila aina kwa sababu ya taarifa zako ulizonazo ukasema huyu mimi simhitaji kanisani. No, umepokee kwa sababu ni Mungu aliyemleta, anataka kumtengeneza. Wewe ni chombo cha kutengeneza watu. Wewe kazi yako ni kuwatengeneza vile vilivyoharibika, ndo kazi yako uliyoitiwa. Hukuitwa kuongoza malaika. Haleluya. Haleluya. Anania anataka kukata, akamwambia no. Mpokee kwa sababu mimi nina kazi naye. Wewe utafanya tu pati yako. Mpokee, utamwekea mikono, ataona tena. Alafu mbatize. Kazi itakayobakia ni ya kwangu na mimi na yeye. Haleluya. Haleluya. Leo tunataka kuwabagua watu kanisani baada ya kusikia historia fulani, baada ya kuona mambo fulani. Sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kumwambia kama babu ulimbadilisha Sauli aliyekuwa jambazi, alikuwa anaua Wakristo, umetuletea huyu, ni kazi yako sasa kumbadilisha na huyu ili aenendende na sisi. Haleluya. Ili aenende kama sisi, ni lazima Yesu mbadilishe. Anania akakubali kumpokea. Haleluya. Haleluya. Baada ya kubatizwa, Tumefika akabatizwa? Bado? Anasema lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule cha kwangu, aliyechukua jina langu wafalme na wana wa Israeli. Kumbe Yesu alimwacha tu. Yesu angeweza kumuua wakati wowote, lakini alimwacha kwanza ajifunze. Lakini kumbe Yesu alikuwa anajua anamhitaji kwa ajili ya nini. Akasema huyu atalibeba jina langu kwa mataifa. Na kama leo tunasoma Injili, tunasema Waefeso, tunaangalia Wakorinto, ni Paulo ndo ameandika. Unasoma Wagalatia, ni Paulo ameandika. Kama Yesu angemuua, ni nani angesema mambo hayo? Ni nani angepeleka Injili? Ni nani angeenda huko? Bwana asifiwe sana. Soma 17 mpaka 22.
Mstari wa 17. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Haleluya. Yeye aliyekuwa anaua watu wote waliokuwa anasema habari za Yesu, leo tunasikia akaanza kwenda kwenye masinagogi akisema habari za Yesu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu?
Sio huyu. Ehe.
Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani.
Ndio.
Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kazi tuliyoitiwa. Kazi ya kanisa ni kutengeneza. Kazi ya kanisa ni kumrekebisha mtu. Zile tabia za zamani ambazo alikuja nazo, kama tuko rohoni, ni lazima ziondoke. Ni lazima huyu mtu atengenezwe. Kama Sauli alikuwa anaua watu, anaua kila aliyeitwa Mkristo, leo tunasoma habari zake. Leo tunatembea tukitoa mifano yake. Hata hapa ndani tunao akina Sauli. Tunao akina Sauli. Wanaliharibu kanisa kwa matendo yao mabaya, kwa matendo yao ya ajabu. Wanafika mahali hapa wanafanya mambo ya ajabu. Lakini je, tuwafukuze? Tuwafukuze? Niambieni kanisa, tuwafukuze? Niambieni, tuwafukuze? Kwa hiyo kazi yetu nini? Ni kuwatengeneza, kwa sababu hawa watakuwa vyombo viteule vya Bwana. Wataenda kuhubiri. Kama walikuwa na hubiri kwenye magesti, kwaenda kufanya uasherati, kama walienda kufanya hivi, sasa watageuka. Hawa hao ambao walikuwa watu wao wataenda kuwahubiria habari njema za Yesu, wawalete kanisani ili wamjue Yesu. Wataanza kushangaa, wewe na wewe naona hubiri habari za Yesu, waambie ndio, Bwana amenigeuza, Yesu amenibadilisha. Hata walikuita jina gani, Yesu akikubadilisha, kubali kubadilika, kwa sababu Yesu ana kazi na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Ni lazima tukubali kubadilisha. Kama tukishindwa, tumeshindwa kazi ya Yesu. Tukishindwa kubadilisha, tumeshindwa kazi ya Yesu. Yesu aliyotuitia tutakuwa tumeshindwa, tumesarenda. Kama yeye aliyekuwa anaua kila mtu aliyeitwa Mkristo, leo tunasoma habari zake, tutashindwa kumbadilisha mtu aliyekuwa amezoea kwenda guest, mtu aliyekuwa anaenda kufanya ukahaba? Tutashindwa? Ni lazima tusimame kwenye zamu yetu.
Ni lazima tusimame mahali, kwa sababu sio yeye. Tukijua kama Daudi alivyojua kwamba kinachofanya kazi ndani ya Sauli sio yeye, aliweza kumvumilia. Hata sisi kama kuna watu wa namna hiyo katikati yetu, sio wao. Tuwape habari njema za Yesu ili wabadilike, wafike mahali waache hizo tabia ambazo tunaona sisi haziendani na sisi. Sababu unaweza ukawa unamwona kanisani kumbe ni mtoto wa shetani. Halafu wewe unang'ang'ana naye mwilini. Unang'ang'ana naye mwilini, hajaachana na baba yake. Ni lazima tuivunje ndoa kati ya baba yake na yeye ili arudi kanisani, ili aweze kuwa katika baba wa ukweli, ampate Yesu Kristo. Lazima hiyo ndoa tuivunje. Hiyo ndoa haiwezi kuvunjwa kwa kumfukuza kanisani. Hizo ndoa zinavunjiwa kanisani. Haleluya. Hizo ndoa za uongo, uzinzi, wizi zinavunjiwa kanisani. Ndoa za ulevi na nini na shetani zinavunjiwa kanisani. Haleluya. Simama kwa miguu yako.